Wanajeshi wa utawala wa mashariki mwa Libya wameondoka katika mji wa Tripoli baada ya kupoteza udhibiti wa mojawapo ya sehemu muhimu kwao magharibi mwa Libya Jumapili. Hatua hiyo ni pigo kubwa katika juhudi zao za kutoa mji mkuu wa Tripoli. Msemaji wa jeshi la kitaifa la Libya LNA Ahmed Al-Mismar amesema kwamba jeshi limejipanga upya sehemu za vita na kuondoka katika makao ya watu. Wanajeshi hao wanaoongozwa na Khalifa Haftar na kuungwa mkono na falme za nchi za Kiarabu, Russia na Misri wamekuwa wakipigana kwa lengo la kutwaa mji mkuu wa Tripoli kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Wanajeshi wa Haftar wana lengo la kuondoa madarakani serikali inayotambuliwa kimataifa ya Umoja wa Kitaifa. Wanajeshi wa serikali wamedhibiti uwanja mdogo wa ndege wa Tia magharibi mwa Tripoli baada ya wiki kadhaa ya juhudi za kufanya hivyo. Hatua yao ya kutoa uwanja mdogo wa ndege karibu na mji wa Tripoli kutoka kwa wanajeshi wa Khalifa Haftar inatajwa kuwa mojawapo ya mafanikio yao makubwa mwaka huu.